Kufungwa, ametoka kufungwa tena. Ni KMC iko timu dhaifu kwenye ligi ya Tanzania.
Mimi nimeziona vizuri kwa nilikuwa najua kitu gani ambacho kinaweza kikatokea.
Kwa hiyo ukiona timu ya KMC hauwezi kaenda kuiangalia timu yako ishinde, ila unaenda kuangalia leo KMC wamekuja na kitu gani kipya.
Umeelewa eh? Itokea tiketi. Itokea tiketi. Mimi niko toa picha.
Kitu ambacho unaona KMC kuimprove.
Kama hamna furaha
Kama tegemea wamfunge KMC goli 6 7, lakini ndio hivyo, unaona tena wamepata 2-2.
Alokuambia hakuna furaha ni nani? Wewe unataka furaha gani? Niambie kwanza.
Goli la kwanza ni clear offside, kila mtu kaona.
Wewe unataka furaha gani? Eh? Mimi nimetoka nimefurahi, timu yangu imeonyesha mpira mzuri na nilijua kama wataendelea kuonyesha mpira mzuri.
Sela imekuja kupiga mpira ambao
Wewe unataka furaha ipi? Eh? Mimi furaha nimefurahi kama shabiki wa Simba, nimefurahi timu yangu imeonyesha mpira mzuri sana sana sana. Watu wamecheza, mbele wamecheza, nyuma wamecheza, magoli yamepatikana. Nataka nini tena?
Hivyo kikosi kilivyoonyesha matumaini makubwa
Sana kuelekea tarehe 1. Maana ukisema hivyo sema sana kuelekea tarehe 1.
Anakusubiri mtani.
Mimi namsubiri na mimi namtaka. Mimi namtaka kikosi changu, namtaka sana sana sana.
Nini hasa kinafanya umtake sana mtani?
Kikosi kinajieleza. Sisi kweli mwanzo tulikuwa tuko vizuri, lakini kwa sasa hivi Simba yetu inatulizisha wenyewe eh. Watu wanacheza mpira mzuri, mpira unaonekana mbele panapasiwa. Nikielezea nachoka mimi, mtu mzima Mazengo nachoka. Simba hii nakwambia.
Mmenyosha mikono klabu bingwa, mnarudi sasa ligi kuu.
Huku sisi tunawekeza nguvu zetu zote, sawa. Huku sisi tunawekeza cha kukuibia siri sasa. Tunaondoka na ligi, tunaondoka na kombe la ligi la NBC.
Naondoka?
Hilo ndo neno langu wewe. Nani akutuzuia sisi? Nani? Who? Which? Nani? Yuko wapi? Wewe mimi sasa hivi nina timu.
Mimi na chama.
Na timu sio chama tu. Ona sema chama. Mimi na timu na Libasse Gueye na mwalimu na Aula Luemba eh? Jamani na timu, mimi na timu kibabage. Nachoka nikuelezea, nachoka. Timu yangu akitoka mtu anaingia mtu, akitoka mtu anaingia mtu. Na wasiwasi gani? Mimi nawataka wale ndio tuoneshane nani aliosajili na nani aliosajiliwa tarehe 1. Mimi nakwambia
Kumbe mnatakana.
yeye kama anataka mimi namtaka na yeye. Sawa. Kwa sababu siku zimebakia chache. Tunza risiti yako. Siku zimebakia chache. Hatukubali unyonge tena. Hatukubali unyonge tena. Mimi naondoka naye. Siwezi kukubali tena.
Wanakwambia ya saba inaenda kusoma.
Nasemaje? Wale wametufunga mara sita. Lakini kwa kikosi hichi ambacho nakiona sasa hivi Simba Sports Club, kikosi hichi ninachokiona sijui kitatokea nini, sijui, ila uwanja Mkapa utazungumza, utanena ule uwanja wewe, si unanielewa? Naongea nikiwa na furaha, natoka jasho, unaniona agiza. Hiyo ndio Simba sasa. Yaani sasa hivi Simba ukizungumzia uonekani chawa, unaonekana uko mind iko vizuri, kwa sababu inafanya vile ambavyo sisi tunataka. Viongozi wameweka wachezaji ambao sasa hivi Simba ina morali.
Lakini inaonekana kama mna matabaka wa mashabiki pia.
Hayo mimi sio kuzungumzia matabaka, lakini natumai juzi kama ulienda airport ulimsikia msemaji wetu, tuipe timu utulivu, tuipe timu utulivu. Kweli haya mambo yanaendelea, lakini oh no, lazima tuipe timu yetu utulivu. Yeah. Unaelewa? Naomba unielewe, tuipe timu utulivu.
Utulivu gani?
Utulivu, unajua yanayoendelea yanajulikana.
Kama ni mwekezaji sio mechi
Sawa, yanaendelea yanajulikana, ila oh no, lazima tuipe timu yetu utulivu. Timu tunayo, sawa. Sisi tunataka makombe, sio maneno. Maneno yamekuwa mengi sana, maneno yamekuwa mengi sana. Tukiacha maneno, niamini mimi tutafika mbali sana, kwa sababu timu mimi ninayo.
Acha maneno, timu mnayo.
Timu mimi sasa hivi nakwambiaje, mimi naweza nikaizungumzia Simba hata ukiniamsha saa 8 za usiku, sawa? Kwa sababu huku nikipiga mahesabu na mwalimu na Libasse Gueye na Aula na Liomba, hata wewe nataka nini? Mimi nataka nini?
Sasa kae bado kule mechi.
Nataka nini? Mtu anapiga nikuoneshe, yule anafunga akiwa mbali, anafunga akiwa mbali. Sasa wewe, mimi nina tafsiri gani?
Nakwambia leo umemfunga KMC, umeshinda kutandika tano.
Sasa nikwambie, sisi leo nisikize vizuri, tulichokuja kutuonesha leo ni mpira.
Maneno ya watani.
Mpira umeuona hujauona? Sisi tumeonyesha mpira, masuala ya kufunga ni mambo mengine, ila sisi tunachotaka ni kuonesha mpira kwamba tunajua kuutumia mpira.
KMC anakuita.
Niache ndio wao, ndio wao.
KMC tunaisikia yaani maiki zote hizi KMC tu.
Wewe unataka nimuitie nani?
Unatoa ushuhuda gani?
Kwani nimecheza na nani?
Ushuhuda upi?
Nimefunga goli mbili.
Goli mbili za timu dhidi ya timu nani?
KMC hajanifunga.
KMC umemfunga goli moja la offside.
Hiyo nasema wewe Yala.
Kipindi cha pili wamecheza kwa
Wewe subiri. Wewe Yala. Wewe Yala.
mpira mchezo wa watu kila mtu anasema.
Wewe Yala.
Mimi sio VAR, lakini sisi tunaona ni clear offside.
Sasa wewe unasema wewe sasa sisi tumefunga.
Sasa nakukumbusha KMC Dhaifu na ni timu ya hovyo kuliko timu zote ligi kuu kwa msimu huu.
Sawa. Ndio. Ndio. Wewe angelifunga, subiri, angelifunga ungesema hivyo?
Sasa level zake tofauti.
Angelifunga ungesema hivyo?
Umesikia ndugu zangu waandishi wa habari, hizi mic hizi nataka nizione kwenye mechi ya Stade Malien Jumamosi. Aziite nyingi hivi hayo anataka. KMC ni mpinzani nyongofu kabisa.
Wamekwambia huko wamenyosha mikono, wanakusubiri machi moja.
Subiri, mimi kule tayari, kule mimi tayari, sina shida, kule mimi tayari nimekubali.
Tayari nini?
Stade Malien nimekubali.
Hauna uwezo, uwezo wako.
Ah, mimi tayari nishatoka kule, mimi nakusubiri machi
Sema anakusubiri machi moja.
Sasa labda niwaibie tu siri.
moja.
Wote najua mnaiona Yanga haiendi robo finali.
Ndio wengi
Lakini Yanga tunaenda kwenda robo finali siku ya Jumapili, na mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1 itakuwa ni mazoezi kabla ya mchezo wa robo finali. Mechi ya dabi tarehe 1 Machi.
Kwenda kwa mazoezi.
Hawana timu ya kucheza dhidi ya Yanga, tunaenda kufanya mazoezi. KMC tumemfunga goli 4. KMC huu ndo ushindi, yani huu ndo kafungwa magoli machache. KMC tunaona kila siku 3 4 3 4. Angalia kwanza ya kwao mawili, la kwanza offside, la pili ndo individual brilliance ya mchezaji, sio goli la kitimu. Magoli ya kitimu yote yanaishia miguuni mwa beki wa KMC. Kipa wa KMC amefanya save ngapi?
save nyingi kweli.
Chama tukiwaambia amezeeka hataki kuamini, anakosa maamuzi kwenye box.
Hapo usiguse, hapo usiguse, sema kingine, asema kingine.
Pia ana miaka 17.
Ana miaka 17, anavaa jezi namba 17 au ana miaka 17?
Ndio ana miaka 17, 17,
Kama under 17.
Ana miaka 17.
ndio.
Sasa kama Chama atakuwa na miaka 17, Israel Mwenda si atakuwa na miaka 6.
Sisi wachezaji wetu wote wadogo, wachezaji wetu wote wadogo, kwanza tukao ulijue wote wadogo, jue
Alafu nimeona wanamsifia Anicet Oura. Nimeona wanamsifia Libasagwe.
Luemba, Luemba naye
SGR Budo Mutale alisifiwa kabla hajakutana na mabeki wa Yanga. Huyo mtu anayeitwa Kibu Dennis mpaka akapewa jina la ukandaji, kaondoka akiwa na rekodi ya kukaa siku 394 bila goli ligi kuu.
ndio, ndio,
Mpaka jana anapewa thank you, ilikuwa ni anaenda kuitafuta rekodi ya msimu juzi.
ndio,
Jana ameondoka Simba akiwa na siku 211 bila kufunga goli ligi kuu.
ndio, ndio, ndio,
Sasa huyu Anicet Oura, huyu Libasagwe hawawezi kuwa wachezaji wazuri kabla hawajakabwa na Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, tena amerudi kwenye kiwango.
ndio.
Kwa hiyo ukiwa unasifia ujue mbele kuna kina nani.
Kaka, kaka, tarehe 1 sio mbali, tarehe 1 sio mbali. Mimi na wewe ndugu, tarehe 1 sio mbali, nitakuonesha kaka.
Hata kaka usichokijua, Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Mimi subiri, subiri, sikia, sikia, ila nikwambia kitu kimoja, mimi unyonge sitokubali tena kaka.
Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Unifunge mara 7, wewe umesikia wapi? Mbele ya Libasse Gueye, mbele ya Aure, wewe umesikia wapi huo ugonjwa kaka? Tarehe 1 sio mbali, tarehe 1 sio mbali.
Fullback atakuwa Kibabage.
Utajua wewe anakuwa nani huyo huyo atakuwa nani mwingine, nani mwingine?
Fullback atakuwa Kibabage. Kulia atakuwa Babu Shomari Kapombe.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Anicet Oura.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Libasage.
Ndio huyo huyo, ndio yeye kaka.
Winga atakuwa Enoch Luemba.
Mimi najiamini kaka, mimi na timu najiamini.
Unajua hawa kabla ya dabi wanajiamini.
Tarehe 1 utakuja kama hivi na nini?
Au ni
What is this?
chomoka, lakini
Depu ndo nani?
Wewe umeweka Depu sio kipimo chao.
Depu ndo nani?
Depu ni kipimo cha klabu bingwa. Hawa tutawekea, unamjua Jameni? Wanamjua Jameni hawa? Utamkuta Jameni mpya, hamjamuona? Ni surprise.